Aliweza kucheza robo finali mara 5, kachukua ubingwa mara moja. TP Mazembe kacheza robo finali mara 9, kachukua ubingwa mara 5. Umeelewa? Sasa unaenda kuangalia hizo rekodi sasa. Simba mpaka sasa hivi ni robo finali mara 6. Umeelewa eh? Robo finali mara 6. Kama ni mara 6 maana yake mara 6 tunaenda kubeba kombe. Yaani hiyo ina ubishi.
Nenda kubeba?
Tunaenda kubeba kombe.
Kwa Mpanzu na Ahoua.
Yaani sio kwa Mpanzu na Ahoua, kwa sababu sasa hivi sisi hatufikirii Mpanzu na Ahoua. Kwa maana ukienda kuangalia kila mchezaji mmoja mmoja wa Simba unapozungumzia mpaka sasa hivi ndio wachezaji bora, hata ukizungumzia ndani ya ligi pia pamoja na ligi ya mabingwa na nini, ligi ya mabingwa shirikisho, mpaka sasa hivi ndio wachezaji ambao wanaonekana kwamba wametumia energy yao vizuri katika uwanja, kwa sababu mpaka sasa Simba sisi tumecheza mechi 6. Tumefungwa, tumeshinda goli 6, tumefunga goli 8, umeelewa? Tumefungwa goli 4. Ukienda kuangalia kuna timu nyingine ambao kwa klabu bingwa anasema kwamba sisi tunatengeza timu, lakini wao ambao watengeza timu, umeona eh? Wamecheza mechi 6, umeelewa eh? Wameshinda magoli 5, wamefungwa 6. Maana yake ni ente. Maana yake ukienda kuzungumzia hata kwa msimu wa mwaka jana, Yanga msimu wa mwaka jana wameshinda magoli 9.
Sasa hivi utakosa supu maana yake ametoka.
Nazungumzia hivi, Yanga ya msimu wa mwaka jana imeshinda magoli 9. Imefungwa 6. Maana yake imetoka na magoli 3. Umeelewa? Ni mwendelezo. Kwenye msimamo wanasema msimu wa mwaka jana wameishia na pointi 8 na msimu wameishia na pointi 8. Maana yake ni nini? Maana yake hao hawana mwendelezo kuiona robo finali. Yaani wao wenyewe washajikataa kwa namna hiyo. Ila wao wenyewe kabla ya makundi walianza kuacha kucheza mechi zao, wakaanza kwenda kuangalia wana Simba. Kabla ya mechi ambayo hawakuweza kufuzu robo finali, walianza kutabiri kwamba tunawashusha Simba kwenye renki ya ngazi ya vilabu na kutia uongo kwa sababu sisi Simba hatuwezi kugombana na timu ambayo tunashika nafasi ya 7, wao wanashika nafasi ya 13. Kwanza wapambane na nafasi ya 11 na nafasi ya 12 ambao ndio watu waliokaribiana nao ili waweze kutufikia katika nafasi ya 7. Lakini wakatengeneza propaganda ili wao sasa watoe kwenye mchezo. Kumbe wao wanajitoa kwenye mchezo wenyewe na mashabiki wao wakaingia kwenye propaganda ile. Kumbe wao tayari washajua kabisa kwamba swala hili kwao ni gumu kwao kwa kuvuka kwenda nchi ya ahadi. Lakini viongozi wa Simba wakatulia na wanachama na mashabiki wa Simba tukawa tunawaangalia tu wanavyozungumza hizo porojo zao. Lakini porojo zao wamevaa vizuri, lakini mjini hawakwenda.
Wamevaa vizuri.
Wamevaa vizuri lakini mjini hawakwenda.
Wanasema sababu ya kutokwenda mjini ni nyie. Haiwezekani mnakuja kufanya mazoezi afu wenyewe kesho wanacheza mechi.
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli kwa sababu wao ndio walianza kucheza. Kwa sababu angalia hata kipindi cha kwanza mechi yetu ilikuwa ngumu. Ukienda kuangalia 45 kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu wao ndio walianza kumaliza mashindano juzi baada ya kutoka sare pale, nao ule uwanja wakaufanya wanavyotaka wao. Lakini kwa sababu tuna Kibu Denis mkandaji, yeye hawawezi. Wewe Kibu Denis miaka yote wakimloga anamshinda kwa sababu ndio mchezaji mapekee wa kumkanda Diarra. Yaani hakuna mechi hata moja, hata mechi iliyopita kama sio Kayoko, Kibu Denis kasaingiza goli. Umeelewa? Kwa hiyo ukienda kuangalia akianza kufungua Kibu Denis unajua kila mtu ataingia.
Akianza kufungua?
Yaani Kibu akianza kuweka tote kama Yanga amecheza kesho. Yaani aanze kesho kucheza. Akianza Kibu Denis tu kuingia, ujue kila mtu ataweka. Hiyo ndiye mfungo, ndio ufungo wetu. Umeelewa? Kwa hiyo wao tambe tambe sijui wameweka hapa, sijui wameenda vipi. Ila wao wenyewe ukienda kuangalia mihemko, yani wao kucheza robo finali, kucheza fainali mara moja, wao wakajiona ni wakubwa kuliko Simba. Wakawadharau Simba ni mwanarobo mara ngapi? Mara 5 au mara 6. Wakatubeza kwamba kile kitendo ambacho tumeshakifanya, akasema sisi ni kitu ambacho tumemfanya Yanga kwa misimu ambayo hakuchukua ubingwa na akaenda kushiriki mashindano ya kimataifa pasipo yeye kuchukua ubingwa wa ndani. Hao yote wakatudharau, lakini sisi tukanyamaza kimya kwa kuonekana sisi ni watu ambao tunajua ni watoto football ambao sisi tunafahamu kabisa kwamba Simba yetu ni Simba ambayo inatupa matumaini hasa tunapofika kwenye michuano ya kimataifa.
Wanasema kwenye CAF Confederation kuwa timu zote zile zilikuwa mchekea kwa Simba.
Wataongea kwa sababu sisi hakuna vigogo vyote ambavyo havijakutana na Simba. Hawa hakuna, yani wakiongea vitu kama hivyo hawana sehemu ya kujifichia. Simba kashakutana na Al Ahly National, kafungwa Al Ahly National. Simba kakutana na Wydad, kamfunga Wydad. Sasa ataka timu namba 1 Afrika ambayo inaongoza kwa kuchukua makombe zaidi ya mara 12 kafungwa na Simba. Sasa wewe utamzungumzia Constantine? Sasa ukimzungumzia wachekea unaomba unazungumzia sisi, labda useme sisi ni wambambe huko kwa wale, kwa sababu sisi wakubwa. Unapozungumzia shirikisho manake mpaka sasa hivi kuna timu tatu kubwa. Yaani unamzungumzia Simba Sports Club, Berkane pamoja na Zamalek. Umeelewa eh? Maana yake ni nini? Maana yake hata kihistoria unaweza kwenda kuangalia 2013 tunaenda pale nchini Misri. Tulianza ndani ya Dar es Salaam.
Zamalek kachezea kigoli kimoja, wewe kule nako wakatufunga goli moja, tukaingia kwenye mkwaju wa penalty, Zamalek nje. Maana yake tukifika kwenye hatua ya mtoano inaonekana kabisa kwamba rekodi inasema kwamba Simba anabeba ubingwa kama ni fainali. Ukizungumzia Berkane na Simba walipokutana kwenye hatua ya makundi, ambao ndio mbabe kule chini umemwangalia yeye na Simba, umeelewa? Unapomzungumzia Berkane na Simba, tumeenda Morocco sisi kwenye hatua ya makundi, umeelewa? Simba kafungwa goli moja kule, Berkane hapa kaja kafa mbili. Maana yake kwenye fainali kaenda nani?
Kwa hiyo wakati wenu
Huu ni wakati wa kubeba kombe. Sasa wao wanasema fainali, si fainali tushacheza. Hata rais wenyewe yule msemaji wao kila siku Simba kacheza Abiola. Lakini rais wa nchi amewambia jamani, nyie sio nyinyi tu, hawa ndio wa kwanza. Yaani rais wa nchi Mama Samia anawaambia jamani, sio nyinyi, hawa ndio wa kwanza.
wenyewe wanapata ukakasi, wanasema wakiigugu hiyo finali yenu hawaioni.
Lakini sasa wataionaje na wakati ni washamba michuano hii? Hebu tuangalie. Wao walikuwa wanasema nyinyi ni wa chini huku, sisi tuko klabu bingwa, tunacheza mpaka fainali. Yaani ukitaka ujue kabisa kwamba Yanga ni washamba michuano hii, kabla ya makundi kupangwa, si walianza kushangilia na viongozi wao? Ule ni ushamba. Yaani wewe mtu hujakutana naye unaanza kushangilia. Yaani Mwakinyo hujaanza kupambana naye, wewe unaanza kushangilia. Ushapita, tunacheza mpaka fainali. Yaani umevaa suti vizuri lakini mjini huendi. Huo ni ushamba. Umeelewa? Lakini sisi Simba ni yani sisi tuna uelevu, ndio maana mwenyekiti wa kudumu anazungumzia viongozi wa Simba wana degree pamoja na mashabiki wao. Viongozi wa Simba wana degree pamoja na nini? Na washabiki wao.
Hata wewe pia una degree.
Sasa kumbe ndio maana naongea vitu ambavyo adimu. Hivi huwezi kuvipata kwa mshabiki wa Yanga, huwezi kuvipata. Laidi akipita tu robo finali akwambia tunachukua ubingwa. Yaani akicheza makundi tunachukua ubingwa wa Afrika. Wewe umeshaona wapi? Hakuna mpira wa hivyo. Lakini sisi tunajua kabisa kwamba sisi tuna robo finali mara ngapi? Mara sita. Maana yake ni nini? Maana yake tunachukua rekodi kwa wakubwa waliochukua makombe. Tunakwenda kuchukua rekodi ya TP Mazembe, kacheza robo finali mara 9 na kachukua kombe mara ngapi? Mara 5. Tunachukua Mamelodi kacheza robo finali mara 5, kachukua ubingwa mara hii mara 1. Maana yake ni nini? Simba tumecheza robo finali mara 6. Maana msimu huu tunaenda kufanyaje? Tunaenda kubeba.
Wana medali. Wana medali wenyewe.
Sasa hiyo medali kwani sisi hatujawahi kubeba hiyo medali?
Wenyewe wana medali.
Hiyo medali ya nini?
Ya kombe ambalo mliopo.
Sasa unazungumzia sisi ndio wa kwanza kuvaa medali. Na ndio maana hata Mohamed anawaambia huyo alikama anazungumzia medali hii, asitafute medali gani? Mohamed si kipindi kile ndiye aliyekuwa kipa wa Simba.
Anasema hii wenyewe sasa hivi New Vision.
Nasema hivyo, umesema medali, medali si ya CAF ya mshindi wa pili, si ndio? Stella Abidjan unapozungumzia kipa wa Simba ambaye ni Mohamed, yuko barabara ya 12 pale Tanga, sawa? Maana yake wakati alikuwa anazungumza anambia huyo Ally Kamwe apunguze maneno, apunguze propaganda. Medali hii si tuachukua sisi, yani medali hii na kombe yenyewe tumeliona ndani ya Dar es Salaam, sio kule, yani kombe ndani ya Dar es Salaam. Kombe tunaliangalia ndani ya Dar es Salaam. Sasa wana Yanga wanazungumzia kombe wameliona wapi?
Walimuona kule Uarabuni wamepigwa paka na mabomu.
Sasa unaliona kwenye nini?
Wamecheza.
Kwenye nini? Tumeliona hapa rais wa kwetu ule nani Mwinyi si alilishika hapa? Mwinyi si alilishika. Sasa Samia amelishika ile kombe. Hilo alioenda kucheza huko Samia au Magufuli alilishika ile kombe.
Medali yao alikataa.
Medali ya nini mwanake? Kwamba wao walichokifanya kwamba ule ni upepo. Ule ni upepo tu, kwa sababu hizi vitu chavifanya vitu vingi. Umeelewa? Sio swala la kuzungumzia kwetu sisi kwa wana Simba, kwa sababu tuna rekodi nzuri. Ukienda kuizungumzia Simba mwaka 78 tumeshacheza nusu finali ligi ya mabingwa Afrika na tumetolewa na Real Kubla timu ya Misri kwa mikwaju ya penalty. Huo kwetu mashindano sio ushamba, hiyo ni rekodi chache tushazoea sisi.
Tushazoea.
Umeelewa? Ila wao kazi yao ni propaganda tu. Yaani makundi yanapangwa anaanza kupiga kelele. Hey, tutavuka. Wewe ushawahi kuona? Yaani wewe hujavuka kwenye mto mamba wewe mamba wewe unaanza kumcheka wewe nitakukanyaga tu mamba hujavuka mto.
Ila mliona mbali kwa Kagoma.
Unapozungumzia Kagoma blaza, yani unapozungumzia wale Simba, viongozi wa Simba, sio kwa Kagoma tu. Kwani Chama kamleta nani? Naona mkimbilia Chama ni nani? Baraka kamleta nani? Wale mkimbilia Baraka ni nani? Mpaka Okwi wenyewe washamdanganya na wakatapeliwa na Okwi. Miezi 6 Manja akaweka miaka 2. Twende TFF Okwi anakutwa na miezi 6. Umeelewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba ni watu wenye weledi. Tumemchukua mna leo nzima wakamchania jezi hapo mwisho wa siku akamtaka. Hebu tuangalie. Sisi Chama akitaka kurudi Simba tunampokea.
Akitaka.
Akitaka aje, asipotaka huko huko. Kwa maana gani? Wachezaji wa Simba sisi hatuangalii mchezaji, ukitoka kwa adabu tutakupokea kwa adabu. Meddie Kagere kaondoka, umeona pale tulichokifanya pale uwanjani. Sisi tumemchangia pesa.
Na furaha akatwaga kwa vizuri. Na Chama ndani ya Simba kafanya makubwa, si ndio? Anachotakiwa Chama ajifunze kwamba pale nilipotoka nikaagwe. Yaani nikaagwe kwa heshima Vizuri.
Vizuri.
Umeelewa? Vizuri. Pale alipo zaidi atapakwa matope tu. Manake robo ataiona wapi? Manake robo iko Simba. Umeelewa?
Kwa hiyo pale ni ngumu.
Blaza, mimi nakwambia tembo kama shai kupita miaka 1900 na 100 kapita hapa Karume, ipo siku atapita.
Atarudi tena.
Atapita tu hapa Karume.
Kwa hiyo Chama atarudi.
Sizungumzii Chama kurudi Simba, nazungumzia kwamba Simba kwenda robo finali. Yaani unapozungumzia michuano ya kimataifa, ukishavaa jezi ya Simba tu ile ambayo yenye nembo ya Simba, wewe hata kama unatoka mchangani, yani wewe ni mwana Simba. Maana ukishakuwa mwana Simba, maana yake wewe ni mwana robo finali. Sasa Chama kaenda kabadili robo, ndio maana kaisha wapi? Mjini ya kwenda.
Bahati mbaya wanasema.
Bahati mbaya gani? Hebu tuangalie kama ni bahati mbaya, msimu mwaka jana amesha na pointi ngapi?
Hizo hizo ila
Pointi 8. Sasa kuna bahati mbaya. Yaani mwaka jana ambao wanaenda robo finali wameishia na pointi 8. Msimu huu tena inajirudia pointi 8. Maana yake hao tunawaita ni wa pointi 8. Umeelewa? Yaani hao sio matito makarobo, hao tunawaita ni wa pointi 8.
Pointi 8.
Yaani wao ni wa pointi 8 tu.
Ila nyewe mashabiki bora mna vurugu.
Tuna vurugu gani? CAF si wanatutambua bwana.
Mna vurugu sana nyinyi.
Yaani CAF wanatutambua wenyewe kwa kulingana tulivyo, kwa sababu hata CAF wenyewe wanavyozungumzia, au sio bwana? Wameshatuchagua kuwa mashabiki bora. Na ndio maana hata hii adhabu ambayo iliyofika, kwa sababu hata wewe unapoingia nyumbani kwako, wewe umekaa na mke wako vizuri, mnakula chakula cha jioni, kaja mzembe mzembe tu, eti anakuja kumwaga samaki wako, yaani anakuja kumwaga samaki wako, wewe utamuelewa huyo mtu? Lazima bakuli ya mboga kwanza, mambo mengine baadaye.
Wenyewe mkaamua
Alafu mwisho wa siku ile swala sasa tunakuja kulimaliza wenyewe. Yaani wakati shakumwagia sahani ya ubwabwa, baadaye hapo sasa tutakuja kurudia kwamba sasa haya tunakaa chini tunamaliza. Ndio maana sasa hivi tatizo tunalimaliza wenyewe washabiki wa Simba. Na kuna wengine wanasema oh, washabiki wa Simba na ni viongozi wa Simba wana uweledi kwa sababu wanataka eti wao walipe hela. Sisi tumewaomba wenyewe viongozi wa Simba, hajatuomba sisi. Yaani sisi washabiki tukamwambia viongozi wa Simba, hili swala tumelifanya wenyewe na tutalimaliza wenyewe. Asitokee mtu akasema viongozi wa Simba eti wao wamezungumza sisi.
wanaukata.
Wale walikuwa na uwezo tu wa kulipa lile deni, kwa sababu sasa kwani kutoka Mtibwa amenunulia shilingi ngapi? Yaani viongozi wa Simba kama na uwezo kumtoa Sasambi zaidi ya milioni 100 na zaidi, washindwa kulipa hili deni?
Wasema ukata.
Hakuna kitu kama hicho. Maana yake ni kwamba wale viongozi wa Simba wameona washabiki wangu ni bora. Umeelewa? Tuwatii kwa sababu sisi na Simba, kwa sababu Simba ni nguvu moja. Tuwatii washabiki wetu kila ambacho wanachokihitaji, na tumeomba maombi sisi kama washabiki kwamba viongozi, ili swala tumelifanyia wenyewe na tutalimaliza wenyewe. Sasa asitokee mtu akasema ati viongozi wa Simba hana uweledi. Yeye ndiye asiyekuwa na uweledi.
Upande wa pili wakaenda mbali wakasema kana kwamba washabiki wa Simba Sport Club wamechanga kwa ajili ya faini. Kwa nini wasichange kwa ajili ya uwanja?
Kwani masuala ya uwanja, kwani sasa hivi uwanja Simba mazoezi tunachukua wapi? Uwanja wa Simba mpaka sasa hivi Simba inafanyia uwanja wapi? Na mazoezi wapi?
Ule Bunju la mazoezi.
Sawa, ni uwanja wa mazoezi, anafanyia wapi? Si mazoezini. Na uwanja wakajenga nani?
Ule uwanja bana.
Ule unaitwa ni uwanja wa mazoezi, si ndio? Uwanja wa mazoezi unafanywa uwanja wa nani alitoa hela ile? Na sawa, kama Mo ametoa hela, kulikuwa kuna mashabiki tumekusanya zaidi ya milioni 30 na upuuzi kama unakumbuka eh.
Mo.
Sawa eh? Kama unakumbuka, na pia kuna baadhi ambayo kuna kuta ambayo tayari sasa hivi zishajengwa. Maana yake utasemaje mashabiki nani viongozi wa Simba ni matapeli?
Zile kuta wanasema mmepigwa.
Hapana kitu kama tumepigwa na nani? Sisi tunawaamini viongozi wetu, ndio maana wanatufurahisha. Yaani viongozi wa Simba wanatufurahisha. Umeelewa? Na ndio maana sisi ukija hapa, oh, sijui timu imefanya nini, wewe unatoa malalamiko tu, wewe malalamiko tu. Lakini sisi viongozi wa Simba wanachokifanya kwetu ni sahihi, kwa sababu wanatufurahisha. Leo hii una mtu kama Okojefa, leo hii mtu una Elia Mpanzu, leo hii una Kibu Denis, wewe utalalamika nini?
Una Mutale.
Una Mutale, utalalamika nini? Utamwona mtu kama Charles Ahoua mpaka sasa hivi nazungumzia namba 10 wa Tanzania. Ana assist 5 afu na magoli ngapi? 7. Ukizungumzia ambaye anayemuongoza ni Rupia ambaye ana goli 8. Maana yake hapo ukienda kuangalia kwenye assist unazungumzia Faisali ambaye ana goli 5 na assist 9, si ndio?
Na mlikuwa mnamtaka sana.
Umeelewa? Pamoja na hivyo, kama tulikuwa tunamtaka Faisali, inawezekana ni propaganda tu ya vyombo vya habari. Umeelewa? Kwa sababu magazeti Wakati wa usajili kila mtu anatafuta njia yake ya kutafuta pesa. Inawezekana kwa sababu hakuna kiongozi wa Simba yoyote aliyetoa kauli kwamba tunamtaka Faisali, ila isipokuwa kwamba vyombo vyetu hapa ndio walikuwa kwamba tetesi. Kwa hiyo tetesi ni kitu ambacho hakionekani wala hakijulikani. Kwa hiyo inawezekana kwamba tulikuwa tuna shida naye, na kama tulikuwa tuna shida naye, na kama viongozi washawahi kuongea na Faisali, na Faisali akiwa na mapenzi ya Simba atakuja tu, kwa sababu Simba ndio klabu kubwa kuliko timu yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Pengine nyewe mlikuwa hamna shida naye kabisa. Mkataba wake unambana pale.
Yaani huo mkataba, kwani mkataba wake kwani una shida? Tukitaka tu tunavunja.
Lazima fungu liende upande wa pili kidogo.
Yaani ina maana kwamba Balesa na Simba waga hakuna ugomvi. Kwanza unajua kabisa kwamba Balesa ashaikuwa mkurugenzi wa Simba kwenye kamati ya ufundi wa Simba, unalifahamu hilo?
Nipe kodi hiyo, nipe kodi.
Ndio maana nakwambia kwamba Balesa mwenyewe mwanachama wa Simba. Kwa hiyo ana uwezo wa kumwambia Faisali kacheze pale, hela nalipa mimi.
Ndio maana mkikutana na Azam kama mchekea hivi.
Ah, sio mchekea, mchekea gani? Mchekea gani?
Mkikutana na Azam mnapiga tu.
Nasema hivi, kwani Azam hajawahi kutufunga Simba sisi?
Nadra sana.
Azam. Sasa hebu tuangalie katika rekodi za ambazo hapa karibuni sasa hivi ukizungumzia Azamu na Simba matokeo yalitokaje? Simba hatujapata matokeo kwa Azamu katika misimu hii ambayo Yanga anachukua ubingwa. Umeelewa? Maana yake ni nini? Kwa misimu ambayo unazungumzia hapa Yanga anachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Maana yake sisi kwa Azam ilikuwa kikwazo, ndio alikuwa anatunyima ubingwa. Kama sasa Balesa yule yeye anachokiangalia ni pesa kwanza. Cha pili, kwa wakati huu akitaka na kuhitaji kwamba sasa Simba yeye nimchukue Faisali nilipe mimi. Balesa ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Si mwenetu.
Mwanenu.
Si mwenetu tu. Si mwenetu tu.
Ni Faisal nenda pale.
Nenda pale nitalipa mimi.
Alafu ile hela inaenda upande wa pili.
Yaani ni sawa kutoa mfuko huu na kuingiza mfuko huu. Ila sasa kwa kuhusu swala hilo, dirisha la usajili la ndani lishafungwa, tuangalie na tugange yajayo. Sasa hivi tunamwangalia golini Kamara, namba 2 kama kawaida Shomari Kapombe, 3 Shabalala, namba 4 umemwona mtoto mwenyewe Hamza, sawa. Ukizungumzia hapa kushoto unamtumia Shabalala, alafu kuna Naoma ametulia, ametoka kuuza.
Che Malone hujamtaja assist.
Au Chemaloni hana shida. Ni kwamba ile inatokea kwenye mpira, inatokea ile.
Mechi mbili mfululizo.
Sasa kwa mechi mbili mfululizo ile inatokea, wewe si mpira. Kwa sababu ukizungumzia ndio ninachozungumzia kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa mwaka jana, msimu huu Simba ambaye alipokuwa msimu wa mwaka jana kafunga magoli mawili. Yeye ndiye alikuwa anakaa Inonga pale. Maana yake Simba ndio ilikuwa na beki bora kuliko timu yoyote kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Hiyo ni takwimu ya mpira ndio inazungumziwa. Kwa msimu huu tuko shirikisho, Simba imefungwa magoli machache. Imefungwa magoli 4, imeshinda 8. Wapi sasa hapo?
Useme nini?
Utasema nini hapo? Yale makosa tu ya kibinadamu tunamsamehe kama watu wengine. Na yeye inapaswa kama ananisikiliza ajirekebishe. Kama anafanya kwa makusudi ajirekebishe. Hivyo vitu lazima tumweke kidogo wazi. Kama anafanya makusudi ajirekebishe. Umeelewa? Ila kama ni mistake za kawaida za uchezaji basi kwanza tunamsamehe kwa hayo yaliyotokea.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.